Rahisi kabisa, itoe kichwani mwako kwamba labda Diamond anaweza akathubutu kuachana na Zari the Boss Lady. Leo nakupa sababu ya hicho. Katika hali ya kawaida, wanaume hupenda kuwaoa au kuishi na wanawake ambao wako smart kichwani, haswa mwanamke ambaye anakushauri kuhusiana na maendeleo. Hao ndo wanawake ambao wanaume wa siku hizi wanawaoa au kuishi nao. Usimchukulie poa Zari the Boss Lady, yeye ndo ambaye amemshauri Diamond katika vitu vingi sana vya kimaendeleo ambayo ameyapiga mpaka sasa hivi. Kama mnavyojua, hatua zake Diamond sio za kitoto tena. Sasa hivi anakuja na radio pamoja na TV ambazo watu wengi sana wako excited kuona itakuwa ni radio aina gani au itakuwa ni TV gani. Tukae tayari kwa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Nimepiga story na dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia Queen Darleen ambaye ni mwanamuziki pia yuko chini ya WCB record label ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Amenipa majibu ya kile ambacho nimekuambia kwamba sio rahisi kwa Diamond kumwacha Zari the Boss Lady. Hivi Zari ni wifi wa namna gani kwako?
Zari ni wifi fulani hivi mcheshi. Mimi mwenyewe napenda kumuita intelligent, sababu ni mtu ambaye anajua kuishi na mtu katika mazingira yoyote, katika wakati wowote. Ana uwezo wa kumsoma, anajua huyu anapenda hiki, huyu hapendi hiki, huyu yuko hivi. Mimi ni ngumu sana kuzoeana na wanawake wadogo zangu wote wote, kwa sababu wananiheshimu sana. Lakini uweze amini, Zari mimi nazoeana naye, naongea naye, anajua kabisa. Nasibu alimwambia huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwanza huyu ukimvuruga tu, yani time hiyo hiyo anakubadilika. Kwa hiyo anajua kwamba Darleen ni mtu wa vipi, ana tempo vipi, yuko vipi, ana mood swing hivyo. Kwa hiyo siku akiniona ni siko sawa, anajua kabisa huyu leo hayuko sawa. Kwa hiyo na mimi anaenda na mimi hivyo hivyo, siko sawa, siko sawa. Siku niko nimechangamka, naona yes, huyu ni amechangamka leo, kwa hiyo tunaenda hivyo. Ni mtu ambaye anajua, ni muelewa, pia ana huruma, ana huruma sana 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 sana. Kwa sababu gani anasema ana huruma? Yeye aliweza kufanya kitu pia tukazidi kuonyesha mapenzi zaidi kwa mzee wetu. Kwa sababu unajua asilimia nyingi hata familia na wengine mwanzo walikuwa wanasema mwacheni, si ametaka mwenyewe, si vile hivyo, unajua. Lakini aliweza kukaa chini na sisi pia na kuongea vizuri mpaka tukaanza kuwa naye karibu zaidi, tukuonyesha mapenzi zaidi kwa mzee wetu. Kwa sababu nilikuwa mimi naenda ndio kwa baba naongea naye, lakini siwezi kukaa kupiga naye picha vile, kuposti na vitu kama hivyo, unaona. Lakini baada ya kuja kuambia kwamba ni mzee, mnatakiwa mumzoee, na siku zote mgonjwa mtu atakapokuwa anaumwa anakuwa na akili kama ya watoto. So mnatakiwa mumzoee, mumuhendo, ajione naye. Huenda labda mzee naye anataka kujulikana zaidi. Unanielewa? Na yeye labda anataka kujulikana. Of course pia ukienda mtaa mzima wanamuita babu yake Tiffah, mzee Platnumz, yani vitu kama hivyo. Na ukishafika pale kaa ukijua unatua ya majirani kwamba unatembeza kwa majirani wote, mwanangu huyu kaja kusalimia, fanya hivyo. Unaona? Nikaja nikaona ya kweli hichi anachokiongea ni kiko sahihi. Kwa hiyo ni hivyo, namshukuru sana Zari. Pia Zari amefanya sisi tuzidi kuwa na akili ya kazi, kwa sababu muda wote akikaa anafikiria kazi, plan, plan. Mpaka ofisi unayoiona ni mawazo ya Zari, ni akili ya Zari pamoja naye mwenyewe Nasibu, wote wamechangia. Kwa hiyo mimi naishi pia kupitia mdogo wangu. Yaani mdogo wangu ndio baba yangu mimi sasa hivi. Nasibu Abduli ndio baba yangu mimi mzazi, na sio Abdu Juma. Abdu Juma ni baba jina, lakini Nasibu Abduli ndiye baba ambaye ananisimamia mimi. Anajua kwamba mimi nafanya kazi, ananilipa yeye, maisha yangu yanaenda. Nakula, naishi, nafanya chochote ninachojisikia kufanya kupitia mdogo wangu.
Asante kwa kuitazama DJ Hazuu TV. Shout out kwako pia kwa kuwatch video hii hapa. Gonga likes hapa chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kama itoshi, unaweza kudondosha comment yako hapa. Usisahau kusubscribe ili pia video zote ambazo naziupload ziwe zinakufikia on time. Click subscribe alafu washa kengele ambayo itakupa notification kila nikiupload video ya aina yoyote ile. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia DJ Hazuu.